Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tuende kuangalia kwa nini baadhi ya watoto wanaharibika katika shule za bweni, boarding schools. Watoto wengi siku hizi wanaharibika, sio wa kike, sio wa kiume, na wanaharibika kitabia, tabia. Wengine wanakuwa wapiganaji, wengine wanakuwa ni wakorofi, wengine wanakuwa hata wanajiingiza katika mambo ya ngono, ngono za jinsia moja. Unaona ngono wasichana kwa wavulana, unaona yani kuangalia pornography na mambo kama hayo. Na wazazi wengi wengine wanakuwa hawalijui hili swala, unaona, wanaendelea kuwapeleka watoto kwenye shule, huenda shule hiyo ilikuwa na matatizo hayo yametokea kwa wanafunzi na bado wazazi wanawapeleka, lakini sio kosa lao wakati mwingine kwa sababu hawajui. Sasa tuweze kuangalia kwa sababu gani basi watoto wanaharibika katika shule za bweni. Sio shule zote, ni baadhi ya shule. Unaweza kuwa na mtoto mwenye maadili mazuri lakini akaharibika akiwa na boarding. Hii ni kwa sababu zifuatazo. Ukiona shule ina sababu hizi au na mambo ambayo nimeyataja, basi shule hii usipeleke mtoto wako, ataharibika. Ni shule ambayo haina mwalimu wa malezi. Nazungumzia mwalimu wa malezi, ni mwalimu wa malezi wenye viwango, unaona mwalimu wa malezi wenye viwango. Mwalimu wa kike ahudumie wasichana na mwalimu wa kiume ahudumie wavulana. So inakuwa shule ni ya bweni ya mchanganyiko ya jinsia mchanganyiko, lakini kuna kuwa na walimu tu wa jinsia moja, wa kiume tu wahudumia wanawake, wasichana na wavulana, hapana. Na vile vile sio kuwa na mwalimu labda mmoja wanafunzi 1000, kuwe na ratio ya sahihi kwa huyo mwalimu au mwalimu wa malezi na wanafunzi. Kwa mfano shule ina wanafunzi labda 60, hata akiwepo mwalimu mmoja na sio mbaya sana, lakini shule ikiwa na wanafunzi 1000 basi kuwe na walimu wengi kulingana na idadi ya hao wanafunzi. Unaona, walimu wengi wa malezi kwa idadi ya hao wanafunzi. Unaona. Na kitu kingine ni kwamba watoto hawapati vipindi vya ushauri nasaha. Watoto wasipopata vipindi vya ushauri nasaha, basi they are most likely kuharibika. Unaona, walimu kuharibu watoto kutokana na kutokuwa na maadili. Kuna walimu wengine hawana maadili, unaona, hao ndio wanaharibu watoto. Unaona, kwa ni lazima pia waangalie, je, walimu wana maadili kabla ya kumpeleka mtoto wako kwenye shule ya boarding. Unaona, na vile vile watoto kufuata mkumbo. Watoto wasipofundishwa, wasipopata elimu ya ushauri nasaha, wanakuwa wanafuata mkumbo tu, unaona. Na wengine watoto wanaamua tu kufuata mkumbo. Kwa ni vyema mzazi kabla kumpeleka mtoto wako shule ya boarding, wewe mwenyewe kumpatia ushauri nasaha, kukaa naye mtoto, kumweleza dunia ilivyo, mambo yalivyo, ili isiwe rahisi kwa huyo mtoto kuharibika. Unaona. Kitu kingine, watoto pia wazazi kutofuatilia maendeleo ya watoto kwa karibu. Kama ufuatie maendeleo ya mtoto wako kwa karibu, hata kama kukiwa na walimu hao wa malezi, unaona, mtoto wako anaweza tu akaharibika. Unaona, usimamizi mbovu katika mitandao ya kijamii na internet, watoto wakiwa shuleni hata wakiwa nyumbani. Watoto wengine wanaharibikia wakiwa nyumbani na wakienda shuleni wanawaharibu watoto wengine. Kwa msimamie vizuri. So unampatia smartphone mtoto wako, ameanza form 1, anaangalia kile anachokitaka, unaona, anajifunza kile anachokitaka, hapana. Unaona, vile vile kuiga mambo yasiyofaa. Mtoto anaona wenzake anafanya hivi na wewe mwenyewe anaiga, kumbe kile kitu ni hakifai. Unaona, hiyo haitakiwi. Unaona, kwa hivyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaishi katika maadili. Tuwe makini sana na shule tunazopeleka watoto wetu na kuwa na ukaribu na watoto wetu wanapokuwa shuleni na wanapokuwa nyumbani ili kuwakinga dhidi ya uharibifu. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana. Kama umeona kuna shule ambayo watoto wamekuwa wakiharibika, basi na umejaribu kufanya utafiti ukajua kuna sababu fulani fulani zimesababisha watoto waweze kuharibika, usitaje jina la shule bali comment kwamba ni kwa sababu fulani fulani fulani, kama zipo nchi hizi nilizozitaja. Mwezeshaji wako ni mimi hapa MCFR, MC wa Taifa, MC asiyetetereka, asiyepingika. Asante sana.